Elsewhere, more than 600 families in the county of Busia still remain stranded in internally displaced camps 7 years after the devastating floods forced them from their homes. What was meant to be temporary shelter has now evolved into a growing social crisis marked by rising cases of teenage pregnancies, sexual and gender-based violence, as well as broken families. NTV's Macharia Mbugua revisits the painful reality facing families whose prolonged displacement has exposed an entire generation to new forms of suffering.
Rukala IDP camp in Budalangi constituency, Busia County. Despite hosting 212 households, the atmosphere here speaks of unrest, misery and uncertainty. This is one of 8 known camps sheltering flood victims. For 7 years, Caroline, not her real name, has lived with her family in this campsite.
Bahari imekula udongo wetu wote, hatuna pa kujenga. Tuko watu 10 kwa nyumba. Niko na wasichana wakubwa na wavulana. Sasa hao watoto wakubwa nimewaombea nafasi kwa jirani, wadogo ndio nalala nao kwa nyumba na wajukuu pamoja.
This situation has exposed her 2 daughters to many challenges.
Kuna vijana vitengo vinafanya kinyozi, kuna wenye wamefunguako biashara yao kidogo kidogo, sasa wanafanya kubembeleza hao watoto wetu. Wanawashinda akili, wanawabembeleza wakiwasaidiako kitu kidogo, wanasaidiwa sabuni. Kama hao watoto wetu wasichana wananunuliwako vitu vyetu hivyo venye wanatumia. Wakitoka shule wanapitia huko wanasaidiwa vitu, kwa maana mimi sijiwezi. Hiyo ndio ilichangia watoto wetu wakapata mimba.
Most girls easily fall prey to rogue men here. For this 16-year-old, a grade 4 student, a man well known to her grandmother easily lured her into his trap and took advantage of her. She's now 6 months pregnant.
Wewe shika pesa. Nikasema mimi pesa hapana. Sasa kwa kiti akanivuruta, akaniingiza kwa sigara yake, akanitoa sura, akanifanya tabia mbaya.
For Violet, not her real name, her experience is no different. The grandmother of 12 is still trying to come to terms with the circumstances that led to her 17-year-old granddaughter becoming a teen mom.
Sasa huyu mtoto nimesitukia tu kama ako na mimba. Nikauliza huyu mtoto kumbe amezaa koma, na mtoto huyu mimba ametoa wapi? Nikauliza mtoto akaniambia ati ako kijana mwingine amemdanganya ati aende na yeye kwa muziki huko, ndiye alikuwa na yeye. Sasa akampatia mimba.
Nilala tu kwa jirani tu kama siku 3 hivi. Nilikuwa form 2, nikafanya mtihani ya muhula wa 3. Huyo mwalimu teacher akasema ati nikishazaa nirudi kwa shule.
Similar tales revolve around camp with girls as young as grade 6.
Sasa kumbe vile nilimpeleka huko kwenda kulala akapatana na kijana huko. Sasa huwezi chunga mtoto juu sasa mtoto si ng'ombe ama nini utamfunga kwa kamba, utakuwa ukimfuatilia tu umeenda kulala ndio. Nikastukia msichana wangu ako na mimba. Kwenda kufuatilia akasema kijana kingine kanafanya hapo kazi ya kinyozi sijui ni boda.
Nilikuwa naenda na ninyoa bure, kama hatuna chakula usiku au lunch, naenda hapa ananisaidia, ananibaia vitu kama mimi msichana najisaidia nazo. Sasa hapo ndio tukaanza urafiki na akanidanganya nikashika mimba.
According to the health department in Budalangi constituency, the number of early pregnancy cases reported to health facilities is increasing, especially among girls between the ages of 15 and 19.
Ukienda tu kutafuta unaweza ukakutana tu na mwanamke mwanaume, yeye anakushika tu na nguvu, ati anaenda na wewe ndio upate kula.
Kambi ni kidogo, maisha ni ngumu, na pia unajua kama bado nyinyi ni wachache paka mtafanya kwa mapenzi. Sasa kwa kapira na nyumba ya kapira mko karibu karibu.
Kama uko na watoto nyumbani, baba anataka mpira, sasa utapigaje mpira? Uko na watoto, mpira itapigwa kweli? Kiwanja ni kidogo sasa.
Broken families Are common here.
Ukiangalia baba yao pia sasa ameamua kumtoroka, amekimbilia huko Uganda ati ameenda kutafuta pesa na sioni.
Sasa mzee pia aliona ati maisha ngumu, alienda kutafuta mwanamke mwingine huko huko Uganda. Sasa mimi nimebaki tu hapo na watoto. Sasa ni maisha tu ni ngumu kuhangaika hangaika.
This has prompted well-wishers to launch and focus their campaign on reproductive health among adolescents.
Unapata kwamba kwa quarter 1 tulikuwa na around 121 girls wenye walikuwa na mimba za utoto. So kufikia saa hii ninajua kwamba hiyo namba imepita kiwango cha 200.
Haiwezi kuwa kwamba inakuwa distorted. Mtoto kama amechafuliwa, wasimuogeshe, hiyo mavazi wasiweke kwa nylon, waweke kwa carton, alafu waende kwa reporting kwa hospitali kwanza ndio waende kwa reporting.
Even with such minimal intervention, these victims say lack of land for resettlement and minimal government intervention have left them trapped in hopelessness and unsafe living conditions, with many struggling to rebuild their lives.
Shida yetu si mabati, shida yetu ni udongo, mahali pa kuishi. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, kwa sababu tumesumbuliwa na mambo ya backflow ya Lake Victoria.
But for the young mothers who continue to carry the after effects of their family's displacement, all they yearn for is a second chance and a safe environment to live in. Macharia Mbugua, NTV.